Maisha tunasema unapoianza safari kunakuwa na changamoto nyingi, milima, mabonde, vitu vya kukwamisha, unaweza ukakata tamaa, lakini unapofikia stage unasema nimefikisha hatua fulani au nimepiga hatua fulani, alafu ukiangalia hatua uliyoipiga imekuja na mafanikio mengi, ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza, lakini jambo la kujivunia kwa sababu sio kila mtu anafanikiwa kwa namna hiyo. Mnamo tarehe 6 Januari 2021, DSTV Maisha Magic Bongo tulizindua tamthilia mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tunaizungumzia tamthilia ya Jua Kali ambayo inaruka kupitia Maisha Magic Bongo, na kwa mara ya kwanza ilianza kuruka tarehe 6 Januari 2021. Tamthilia hii inaongozwa na mwanadada Lea Lamata au Lamata Mwendanseke, ambaye kiukweli ni moja kati ya wanadada ambao wamefanya vizuri sana kwenye tamthilia au tasnia za filamu Tanzania. Kama tunakumbuka, alianza na tamthilia ya Kapuni, wengi wetu tunaifahamu. DSTV Maisha Magic Bongo kufahamu na kutambua uwezo wake, tukampa kazi nyingine, akaja na Jua Kali, tamthilia ambayo ina story ya kusisimua, ina visa vya kutosha, lakini kikubwa ina wasanii ambao wana commitment kubwa na uwezo mkubwa wa kuweza kudeliver kile ambacho director wao, producer wao walikuwa wanahitaji wafanye. Ndiyo sababu leo tarehe 6 Januari 2022 tunasherehekea kazi nzuri ya Jua Kali, tunasherehekea kutimiza mwaka mmoja kuwepo ndani ya Maisha Magic Bongo DSTV, tunasherehekea uwezo wao mkubwa uliofanya Tanzania nzima wawatambue na waangalie kwa jicho la tofauti. Mnatufanya tutembee kifua mbele inapokuja kwenye ile slogan yetu ya vya nyumbani huanzia DSTV.
Nilichokiona Mbeya siku ile mkipata katika zile tuzo za filamu kwa series bora, kwa kweli mlitupa moyo mkubwa sana sana sana, na mlitupa faraja na sifa kubwa sana kuhusu show ya Jua Kali. Kwa kweli naombeni mjipongeze tena kwa hilo. Show yenu kwa sasa imekaa mwaka mmoja kwenye platform yetu ya DSTV. Mlianza Januari mwaka 2021 na sasa hivi mmetimiza mwaka mmoja, ndio maana tuko hapa tukiwasherekea. Lakini sio tu kusema kwamba mmetimiza mwaka mmoja, wengi wana miaka 5, 10, series zinaendelea mpaka zingine zinakatwa, zinapotea, watu wanazisahau. Lakini leo tunasherekea mwaka wenu mmoja wenye mafanikio makubwa.
Naitwa Angel Pius Magoa. Ninapenda sana hata kusimama hapa kwa kweli, mimi nasimama kwa uwezo wa Mungu hapa, lakini sijui nasimamaje hapa. Jamani, Lamata ananifanyaje mimi mpaka nasimama kwenye umma namna hii jamani? Ninashukuru sana kwa kweli, nina furaha mno. Lamata amenifanya kama mtoto mdogo. Mimi ni mkikongwe, lakini amenifanya kama msichana wa darasa pili au la tatu. Nashukuru Lamata, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana.
Mimi kama mimi, as Shabana said, mimi sijawahi kuigiza, and I remember siku ya kwanza natambulisha pale niliwaambia I'm a character and I'm here to stay. Sasa leo nimekuja to prove it. I'm still a character and I'm here to stay. I have a long way to go. Tuna kitu? Asanteni sana.
Nawapenda sana na sio nisemaje, niko excited. Yani mwaka mmoja nashukuru tumepata tuzo 13, ni kitu kikubwa kwetu ambacho hatujawahi kutegemea, ila tulichokifanya tunatamani na watu wengine wafanye ili industry yetu ikue. Zaidi ya hapo nachosema, asanteni.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.